Kutoka mkoani Lindi, mimi ni Bakari Chijumba, na leo ni taarifa isemayo mtambo wa kubangulia korosho umeua mtu Lindi, huku mwanajeshi mmoja akijeruhiwa na kulazwa. Mtu mmoja amefariki dunia na wengine wawili akiwemo mwanajeshi kujeruhiwa kufuatia ajali iliyosababishwa na mtambo wa kubangulia korosho katika eneo la kiwanda cha SIDO mjini Lindi. Akizungumza kutokea eneo tukio lilipotokea, kamanda wa polisi mkoani Lindi Prudensiana Protasi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema ya kwamba chanzo kikubwa ni mtambo wa kubangulia korosho kulipuka wakati mafunzo ya ubanguaji bora wa korosho yakiendelea. Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sokoine Boniface Limo amethibitisha kupokea majeruhi wawili, huku akisema kwamba majeruhi watatu amefariki dunia.
Hapa ni eneo la SIDO mkoa wa Lindi. Ni tukio la ajali ambalo limetokea katika eneo hili na ilikuwa ni majira ya saa 5 ambapo wanafunzi walikuwa na wataalamu wa kufundisha namna ya ubanguaji bora wa korosho. Katika mafunzo hayo wanafunzi walikuwa 13, na wakati wa mafunzo hayo yanaendelea kwa vitendo, ndipo ule mtambo wa kuchemshia korosho ambao wanaita ni boila kwa kitaalamu ulipolipuka kwa chini na kusababisha majeruhi kwa watu watatu miongoni mwa wale waliokuwa wakipata mafunzo. Katika watu waliopata majeraha ni Sada Isa, Amedius Joseph na Asha Mohamed. Majeruhi wote walipelekwa hospitali ya mkoa wa Sokoine, lakini kwa bahati mbaya baada ya kufika kule Sada Isa alipoteza maisha. Asha alipata matibabu na kuruhusiwa, lakini Amedius Joseph amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Sokoine akiendelea kupata matibabu. Kwa mfano kama huyu Joseph ameumia chini ya sehemu ya miguu na wengine sehemu mbalimbali za mwili.
Siku ya leo tumepokea majeruhi wawili wanaotokana na tukio lililotokea katika kiwanda pale SIDO. Kuna mafunzo yalikuwa yanaendelea pale inasemekana, na ikatokea ajali na tumepokea majeruhi wawili, na majeruhi hao wawili, mmoja anaitwa Aisha Ahmad Muhammad miaka 30, anatokea, huyu ni mkazi wa Nyangao, inaelekea huyu ni mjasiriamali. Maeneo ambayo amejeruhiwa ni jicho la kulia na amepatiwa matibabu, na pia baada ya kufanyiwa vipimo imeonekana hakuwa na majeraha makubwa ya ndani, hivyo ameruhusiwa baada ya daktari kujiridhisha kwa afya yake. Tumepata pia majeruhi wa pili alikuwa anaitwa Amedius Uliolio miaka 27. Huyu ni mwanajeshi nafikiri katika kituo cha Nachingwea, lakini naye pia inasemekana naye alikuwa katika mafunzo haya na ameumia, amepata vidonda sehemu ya mapaja kwenye miguu yote miwili, na baada ya uchunguzi imeonekana kwamba kupata majeruhi makubwa, majeraha makubwa ya ndani au kuvunjika, hivyo amepatiwa matibabu na ameshonwa sehemu za majeraha ili kuzuia damu isiendelee kuvuja zaidi, na bado anaendelea na matibabu katika wodi ya upasuaji ya wanaume, wodi namba 6. Lakini pia tumepata mwili mmoja marehemu, jina lake anajulikana kama Sada Juma Isa, ana miaka 28, na inaelekea pia ni mjasiriamali. Huyu anatokea eneo la Msinjaili na yeye kapata majeraha makubwa eneo la shingo na koo, na jeraha hili lilikuwa kutokana na kukatwa na kitu chenye ncha kali na kikasababisha kupata kuvuja kwa damu nyingi kwa ghafla, lakini pia kukosa hewa, mfumo wa hewa umeharibiwa baada ya kukatwa eneo lile, na hivyo ikapelekea kupoteza maisha yake. Na baada ya kujiridhisha uchunguzi kufanyika kwa mwili, daktari amejiridhisha kwamba Tayari amepoteza maisha na mwili umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti pale hapa hapa Sokoine. Na ilikuwa ni majira ya pata saa 4. Huyu ambaye yupo afya yake ni njema, anaendelea vizuri.
Kutokea hapa mkoani Lindi, kusini mashariki mwa Tanzania, mimi ni Bakari Chijumba. Napatikana Facebook, Instagram na Twitter, kote natumia @BekaLoveTZ.